Naomba hapa tusalimiane, mkutano iko mbele ile kubwa. Tunataka tumkaribishe our cousin. Sema our cousin. Mheshimiwa Governor George Natembeya.
Haya, Bahati harambee! Eh? Hapa ni one term. Mimi nimetoka Western. Unajua Western? Na huko tumefunga. Bahati mnasemaje? Mnasemaje? Wacha nione kwa mikono watu wa one term, one term, one term, one term, one term. Ujumbe wangu kwenu Bahati ni mmoja. Nyinyi mlijua nilikuwa RC hapa, si ndio? Nilikuwa PC hapa. Ujumbe ni mmoja. Hawa jamaa wanatudanganya ya kwamba hatuwezi kuondoa president mwenye ako kwa kiti. Wanasema hata tukifanya namna gani wataiba kura. Sisi tumefunga mlima, si ndio? Tumefunga Eastern, si ndio? Tumefunga Western, ndio? Hata hii Rift Valley tumefunga. Kura ya Ruto iko wapi? Iko njia mahali ya kupitia kweli? Wakati wa kukomboa Kenya umefika, tushikane pamoja. Sisi kama viongozi hatutagawanyika. Tuko pamoja watu wetu, na nyinyi msimame gangari, wakileta pesa mkule pesa, lakini kura mahali mnajua ya kuweka, si ndio? Wangapi wanasema tawe Ruto UDA? Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Haya, very briefly, kiongozi, our cousin, the Honorable Eugene Wamalwa. Mwambie hi cousin. Hi cousin.
Bahati harambee! Kuna watu wa one term hapa. Harambee! Heshima harambee! Niwaambie siri ama mtaambia mtu? Mnaona huyu Man Riggy G? Mnajua leo ni birthday yake. Sasa nataka tumwambie kazi yetu Riggy G, happy happy. Hebu mikono unasema happy birthday Riggy G. Leo tunasherehekea kuzaliwa kwa kiongozi shupavu, kiongozi wa DCP na ni kiongozi wa taifa hili. Amekuwa the second deputy president na hakutakuwa tena kwa historia ya Kenya another second deputy president. Ni yeye tu. So leo tunapanda mlima na yeye, lakini tumesema leo tuje tuwasalimu watu wa Bahati, tusalimu watu wa heshima. Rais mstaafu Moi alikuwa anasema siasa mbaya, maisha mbaya. Leo nataka niambie watu wa Nakuru na watu wa Kenya, siasa mbaya, heshima mbaya. Watu wa heshima. Kenya imepoteza heshima sababu ya uongozi mbaya wa Kasongo. Passport ya Kenya sasa haina heshima duniani sababu imeuziwa wale wanamgambo waasi kutoka Sudan wanaitwa Janjaweed RSF. Vitambulisho vyetu sasa wamefungua mipaka ya Somalia, zinauziwa watu wasio wa Kenya. Watoto wetu wa Kenya sasa wanauzwa kule Urusi, wanaenda kuuawa wakipigana vita vya Russia na Ukraine ambavyo sio vita vyetu, na wanauzwa na serikali ya Kasongo. Ili Kenya istahili heshima tena, watu wa heshima, Ruto must, Ruto must. Ili turekebishe mambo ya afya, Ruto must. Ili turekebishe elimu yetu, Ruto must. Tutatembea pamoja na huyu Riggy G na huyu Kalonzo na Wamalwa. Wangapi wanasema one term, one term? Asante, Mungu awabariki.
Haya, kwa niaba ya wale hapa nyumbani nipatie Senator John Methu.
Heshima oye! Heshima oye! Heshima harambee! Heshima harambee! Ngoja mtu ya vuvuzela. Ngoja mtu ya vuvuzela. Ngoja mtu ya vuvuzela. Hapana, weka vuvuzela. Nataka nisikie sauti ya wananchi. Heshima harambee!
Moja juu. Heshima harambee! Aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Heshima, mko tayari? Mko tayari? Mimi maswali yangu ni mbili. Hapa heshima, chama yetu ni gani? Hata sijasikia sawa sawa. Hapa heshima, chama yetu ni gani? Chama yetu ni gani? Hapa heshima, kiongozi yetu ni nani? Mgani? Nionyesheni ni mgani? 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 Jana tukiwa town ya Nakuru tulikubaliana huyu kiongozi wetu ambaye alikuwa naibu wa rais alitusaidia sana akiwa naibu ya rais. Tukiwa Nakuru tukakubaliana. Sasa wachana na naibu wa rais, wachana na hiyo ni ndogo, wachana na hiyo ni ndogo. Wacha sasa Mheshimiwa Rigathi Gachagua apiganie kiti ya upresident ya Kenya hii. Heshima, mnakubaliana namna hiyo? Wacha nione watu wanakubaliana namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Kwa hivyo Mheshimiwa Rigathi Gachagua kutoka hapa Nakuru, na unajua Nakuru ikisema imesema, kutoka hapa Nakuru, enda sikizana na wenzako, enda ongea na Kalonzo Musyoka, enda ongea na Fred Matiang'i, enda zungumza na wote, mkubaliane, mtupatie mtu mmoja, tusukume Kasongo nyumbani. Aende asiende? Aende asiende? Asanteni sana watu wa heshima, thank you very much.
Asanteni Bahati hoye! Hebu weka mabango chini. Hapa kuna watu hawajaona Kalonzo live, si ni kweli? Hata mama ananipipa busu ya hewa. Hebu weka mabango ndio waone Kalonzo sawasawa. Watu wa Bahati hoye! Muriega ndoito, muriega ndoito, no mwiyumirerie onakadira kara. Kumbe najua Kikuyu. Mimi nitafunza Kikamba. Mwashiando maito. Wangapi wanaelewa Kikamba? Mwashiando maito. No mwiyumirie, no mwiyumirerie onakadira kara. Basi tumefika leo asubuhi tukiandamana na viongozi wenzangu hapa, na tunamwenzi ndugu Riggy G. Huyu ameonyesha wazi Kenya na Afrika na dunia nzima kwamba Riggy G haogopi chochote na anajali maslahi ya watu yake. Mtasimama na huyu kiongozi, mtasimama na huyu kiongozi. Ati chama yake inaitwaje? Chama inaitwaje? Inaitwaje? Sasa ikiwa ni kusikiliza ground, atauliza hapa Bahati, kwa niaba ya Riggy G, mimi mtu ya Wiper, nikisema Wiper sema komboa Kenya. Wiper, Wiper, mko tayari kukomboa nchi yenu kama vile kina Dedan Kimathi walikomboa? Sasa wakati wa ukombozi ni sasa. Lakini hebu hapa vuvuzela, nyamazeni, tuelewane vizuri. Vuvuzela, nyamazeni, tumewasikia, tumewasikia, lakini kuna mambo muhimu. Jambo la kwanza, nchi iko mahali pabaya. Nchi imetekwa nyara na wahuni, na hao wahuni wako na mabaraka zao, wale ambao wanasimamia kuharibu nchi nzima kuanzia magavana mpaka huko juu. Kwa hivyo sisi tumejitokeza. Nyinyi kumbukeni, nilikuwa makamu wa rais wa Kibaki. Wangapi wanakumbuka hiyo? Lakini nilikuwa makamu wa Kibaki baada ya furugu kutokea Kenya hii, na waanzilishi wa hiyo furugu wamerudi tena kutishatisha. Basi hapa mimi na Riggy G nataka mupige picha vile Kalonzo alikuwa na Kibaki. Nikasema sitakubali jamii makazi wetu wauawe Ati alafu tuje tushikane huko mbele. Tutashikana mapema mapema mapema, ndio tuhakikisha kuna mtu atafanya maajabu kama hayo. Wangapi wanatuunga mkono? Serikali, nataka nikamilishe, niwaonyeshe viongozi leo ni mapema. Nakubaliana, wangapi wanakubaliana na mapendekezo ya Riggy G yote kutoka Bahati mpaka Nakuru? Ikiwa nyinyi, kwa sababu ni mapema, tunataka tuone Bahati kama mnaongea vile tumeona Kisii na kwingineko. Nyinyi ni watu wa kusema huyu mtu aende term moja. Wangapi wanasema one term, one term, one term, one term? Tunahakikishieni hii haitaibiwa. Hii kura Ruto hawezi kuiba. Hii kura ni nyingi zaidi. Tutamshinda round 1 na zaidi ya milioni 4, ndiye ajue Kenya sio yeye peke yake na waone wake. Kwa hivyo mimi nawashukuru, niko na viongozi wa chama cha Wiper Patriotic Front. Mnataka kuwaona? Haya, nitaanza na huyu ako hapo. Huyo ndiye majority leader kwa bunge, anaitwa Robert Mbui. Huyu bwana ndiye alisimamia kikosi kwa bunge ambacho kilisema, wewe Ruto, kama unataka kuimpeach Gachagua iwe ni wewe kwanza. Na wao wakakataa, wakasema Gachagua will not be impeached. Robert Mbui, mjumbe wa Kathiani. Alafu tuko na seneta wa Kitui, Seneta Chipukizi, kijana Chipukizi Enoch Wambua alikataa, sema huwezi kuimpeach Gachagua kwa Senate. Akawa kwa Senate akakataa, akafunika jamii ya mlima nguo, wakati wengine wenu hapa Mibaraka, kama mjumbe wenu hapa alikuwa wa kwanza kusema Gachagua aende nyumbani. Ni wakati wake sasa kwenda nyumbani, ama msemaje? Aende asiende? Alafu tuko na Mheshimiwa Susan Kiamba, mama hodari sana, hebu simama tuonekane hapo, kutoka wewe ndiye mjumbe wa hapo Wote Town, mjumbe kutoka Makueni. Yeye ndiye aliachiliwa na Senator Maanzo. Huyo mama jana pale Nakuru alisema, Ruto, hatuwezi kuwa tunazalia watoto alafu mnawaua, haiwezekani. Huyo mama hatari sana. Alafu tuko na Mheshimiwa Nzambia, mjumbe wa kutoka Mwingi, ako huko juu, asante sana. Tuko na Mheshimiwa Joshua Kimilu kutoka Kilome, huyu kijana kutoka Kilome. Alafu tuko na Mheshimiwa Victor Munyaka, rafiki sana Riggy G kutoka Machakos. Alafu tuko na wakili Ndegwa Njiru, huyu ni wakili anajulikana, sio? Haogopi. Wakili Ndegwa Njiru. Njiru anasema ukimguza Gachagua umeguza roho ya mlima. Kijana hodari sana wakili. Alafu tuko na vijana wale wengine wote hawa team Kalonzo hapa, team WPF. Sema WPF. Hiyo maana yake ni Wiper Patriotic Front. Zote sisi na mapatriot. Nawashukuru sana ndugu wa Bahati, narudisha usukani kwa ndugu Riggy G.
Tuko na our brother, very briefly, the Honorable Justin Muturi, our brother.
Bahati oye! Oye! Bahati hapa mnasema namna gani? Kasongo! Kasongo one term. Lakini lazima tupeane sababu ya Kasongo kwenda nyumbani, si ndio? Kwa sababu anasema ati sisi hatuna akili, ati tunasema tu one term, na tunasema aende nyumbani. Iko sababu. Kwanza, mnajua yale mauaji ambayo Kasongo amekuwa nayo katika nchi hii tangu ashike hatamu za uongozi. Lakini nataka kutahadharisha. I want to warn Kenyans and the international community at large. Mwaka wa 1998, the American embassy was bombed. We lost 212 Kenyans.
And close to 4,000 lives were maimed. The people who did that were carrying Kenyan passports and Kenyan identity cards. What Ruto is doing today is endangering the lives of not just Kenyans, but the entire international community. And we must call out William Ruto. You cannot endanger the lives of Kenyans and endanger the lives of the rest of the international community. So I'm calling on the international community, those who are represented in Nairobi, to closely monitor what William Ruto is doing, because by issuing passports and Kenyan ID cards to criminals who have been indicted, genocide, wale wanaua Christians kule Sudan, Ruto anataka kuhatarisha maisha yetu sisi hapa Kenya, na ndio sababu anasema ati yeye atashinda uchaguzi, kwa sababu anafikiri hao wakora kutoka Sudan ndio watakuja kumsaidia. Mimi nataka kutahadharisha yeye mwenyewe Ruto, wewe tutakupeleka nyumbani tarehe 10 mwezi wa 8 2027. Harambee! Harambee! God bless you.
Thank you. Niko hapa with our brother, kiongozi wetu, Captain Senator Mithika Linturi kutoka pale Meru.
Watu wa heshima, harambee! Hapa ni Bahati, kaunti ya Nakuru. Munasema nini hapa? Hata munasema nini? Nimefika hapa kuleta salamu na ujumbe kwa ndugu zenu kutoka pande ya Meru, na ujumbe ndio huu. Kwanza waliniambia nikuje nihakikishe ya kwamba tutatembea pamoja, kuweza kuungana pamoja ili tuweze kupeleka Kasongo. Nipeleke ujumbe Meru ya kwamba heshima, watu wa kaunti ya Nakuru watoka Bahati, mmekubaliana tupeleke Kasongo nyumbani? Tumekubaliana hivyo. Lingine nikimalizia, sababu mimi ni mtu wa mchache wa maneno. Kasongo, mimi nataka kutangazia tukiwa hapa Nakuru County, no constituency ya Bahati, watu wa Mlima Kenya ni watu wakarimu, ni watu wazuri, na wakati sisi tulikuamini tulikuwa tunafikiria wewe ni mtu mzuri. Hatukuwa tunajua na kuelewa ya kwamba wewe ulikuwa mbwa mwitu, ulikuwa umevaa ngozi ya kondoo. Na nikuelezee tukiwa hapa ya kwamba sisi tunaweza kusamehea makosa yoyote yale, lakini sisi hatuwezi kuzoea usaliti, hatuwezi kuzoea usaliti. Na kwa vile umesaliti jamii na vile umetusaliti sisi sote, umesaliti wa Kenya, umewadanganya utaweka pesa mifukoni, ateshashika fanya kazi na ifanyi. Sisi tunasema kwa kauli moja, ifikapo tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao, wewe lazima tukuweke PO Box kwenda Sugoi. Tuko pamoja, tuko pamoja. Harambee! Kasongo aende Sugoi asiende? Ahamie Sugoi. Asanteni sana, Mungu.
Na Seneta wa Mua, Seneta wa Kitui aongee kwa niaba ya wajumbe wa Wiper Patriotic Front.
Ai, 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 ai. Heshima eh! Heshima! Hii ni heshima kweli? Hawa ni watu wa Nakuru hawa. Jipigieni makofi kwanza watu wetu. Sasa mimi nataka niseme maneno mawili tu alafu tusonge na mbele. Jambo la kwanza, mimi nataka niwashukuru kwa kujitokeza kwa wingi. Nataka niwashukuru pia kwa sababu naona nyinyi mko green sawa sawa. Nyinyi ni watu wa Riggy G. Nyinyi ni watu wa Riggy G. Nyinyi ni watu wa Riggy G. Watu wa kusikiliza ground. Munasikiliza ground. Nyinyi bado mnasemaje? Mnasemaje? Yote yawezekana. Yote yawezekana. Yote yawezekana.
Huko Ukambani. Na Wakamba wamesema nikuje nisalimie ma cousins. Hi cousins. Hi cousins. Hi kuzo. Hi kuzo. Mumeona Kalonzo Musyoka? Mumefurahi. Mumeona Riggy G na mumefurahi. Sasa mimi wana Riggy G nikubalie niseme jambo la muhimu sana nikiwa hapa Nakuru. Kuna kitu moja sisi watu wa alternative government hatutaki. Sisi hatutaki confusion, hatutaki nini? Hatutaki nini? Hatutaki nini? Hii eneo tunajua sisi hapa ni ngome ya DCP, sawa sawa. Hatutaki confusion hapa, sawa sawa. Kiongozi wenu ni nani? Ni Riggy G. Kiongozi ni Riggy G. Basi nataka tusikie watu wa Bahati wakisema watu wote ambao watachaguliwa hapa Bahati wakuwe wamevalia kofia ya green. Hapo ni sawa sawa? Hapo ni sawa sawa? Kama huvalii kofia ya green, tafadhali songa na ukae mbali na sisi, sawa sawa. Nikirudi nyumbani nisalimie ma cousins, niwasalimie, alafu niulize kiongozi wetu Kalonzo Musyoka siku moja wakaribishe kule Tseikuru. Mtakuja, mtakuja. Asanteni sana, God bless you.
Haya, ni hivyo. Huyo ndio ya mwisho. Mumechelewa.
Harambee!
Haya.
Kwa majina naitwa Elizabeth Wanjiru. Mimi naomba kiti ya Women Representative. Asanteni sana.
Asante watu ya heshima. Nitwaiguithania. Nitwaiguithania. Nitwakena muno Ngai witũ amwĩke wega na amũrathime. Asanteni sana.
Marega ndoito marega tena ona shadhira kala. Basi kwa kifupi, gozi huyu ndugu ataonyesha viongozi. Nataka niseme kitu kimoja iende kwa Ruto. Ruto sasa tunavyozungumza kimeumana, sema kimeumana. Wakapa anajua kimeumana. Ati anajigamba kwamba alishinda. Hii tumeungama mapema. Mwananchi wa Kenya kuna haki kuishi mahala popote. Katiba inasema hivyo bila kudhulumiwa. Huwezi kusema huku watu ni madoadoa na ni kwao nyumbani. Kwa hivyo msiwe na hofu, watu wa Rift Valley, pigeni kura kwa alternative, United Alternative Government. Ndio Ruto huyo aende akalale akapumzika kabisa, hatutaki mambo yake tena. Harambee! Harambee! Asante sana ndugu Riggy G.
Asante, tuko na kazi nyingine wetu Governor George Natembeya, mwambie hi cousin. Ahero oye! Harambee! Vuvuzela tulia, vuvuzela tulia. Wanasema kwamba sisi upinzani hatuna sera. Sera yetu ni moja peke yake. Sera yetu ni kuondoa Ruto kwenye mamlaka. Tukisha kumuondoa 80% of our problems zitakuwa zimevaa nini? Zitakuwa zimeisha. Na tukichukua hatamu ya uongozi tunaondoa SHA, tunaondoa CBC, tunaondoa housing levy, si ndio? Watoto wetu wapate kazi, wapate ajira, si ndio? Wakulima wetu wapate pesa kwa mfuko. Hiyo ndio taifa ambayo tunataka. Hatutaki Kenya ambayo inaongozwa na ukabila na chuki na matusi na kuleta madharau katika State House. Imekuwa mahali kama ni mahali ya chang'aa. We must return dignity to our institutions. Harambee! Wanasema wataleta pesa kununua nyinyi, mwapatie hatamu nyingine. Pesa ikikuja kuleni pesa, si ndio? Lakini kura, jua mahali ya kuweka nini kura. Hakikisho yangu kwenu leo ni hii, sisi sio wajinga. Serikali ya Moi ilimgawanyisha Jaramogi Oginga Odinga na Matiba na Kibaki. Moi akatawala Kenya na 35%.
Sisi sio wajinga, tutabaki pamoja, itakuwa sisi against Ruto. Tumeelewana? Mkiona mtu mwingine anakuja katikati ya United Opposition na Ruto, jua huyo ametumwa na Ruto kuja kukata kura zetu na hatutakubali. Miaka mingine tena ya utumwa, mtakubali kweli? Harambee! Mumepokea salamu za kutoka Western, za kutoka Bungoma, za kutoka Trans Nzoia, za kutoka Kakamega, za kutoka Vihiga. Harambee! Mwenyezi Mungu awabariki.
Tuko na ndugu yetu. Sasa si kidogo tu nigusie kwa nini Ruto lazima tumpeleke nyumbani. Lazima pia William Ruto tumpeleke kotini ahukumiwe ile mali ameiba Kenya, tuchukue tupatie wananchi kwa sababu ni mali yenu. Harambee! Na mimi najua William Ruto anataka kuongea ati mambo ya yeye ati ameshindana upande ya mambo ya MCA. Hataki tuangalie ile ukora anafanya. Na ndio kinataka kurudia tena kwamba tunataka ulimwengu mzima uangalie ile mambo Ruto anafanya, kupeana passport ya Kenya kwa watu ambao wanaua Wakristo kule Darfur, Sudan, ni kuhatarisha maisha yetu hapa wa Kenya. Na niwakumbushe mwaka wa 1998 wale watu walibomoa embassy ya Amerika pale Nairobi, walikuwa wanatembea na passport za Kenya, walikuwa na vitambulisho ya Kenya. Watu 212 wa Kenya waliuawa pale na wengine wengi sana wakajeruhiwa, mpaka wale hawajapata hata kupata fidia. Kwa hivyo Ruto anataka tusahau hayo, kwa sababu anajua anataka amulikwe na kila mmoja duniani. Tujue wewe Ruto unahatarisha maisha ya Wakenya na ulimwengu mzima kwa jumla. Na tunasema sababu hiyo, wewe William Ruto utakuwa one. Harambee!
Asante.
Thank you very much, ndugu zangu wa Ahero.
Haya, ndugu yetu kutoka Organizing Secretary wa chama cha DCP, Senator Captain Mithika Linturi.
Ahero hamjambo? Harambee! Sasa tukiwa hapa Ahero, nataka kuuliza swali, sababu mnajua haka Kahongo kalipitia huku, kakasema ya kwamba kanataka kuinua watu, mtu wa pikipiki anunue sijui matatu, mtu wa matatu anunue basi, mtu wa basi anunue ndege. Hapa Ahero kuna mtu ameinuliwa? Kuna mtu ameinuliwa na Kasongo? Muongo si muongo, mkora si mkora. Kasongo mmesikia amesema hata yeye, hata machifu, nimekuwa nikiongea na wengine saa hii, alikuwa amewaambia hata watapata laptop. Nimeongea na chifu wengine hapa, mumeona chifu na laptop? Mmemuona na tablet? Muongo si muongo? Muongo si muongo? Sasa kile mimi nauliza, sababu wewe Kasongo ulidanganya watu wa Kenya na wamekujua wewe ni muongo, siku zako sasa ni chache, uongo wako umefika mwisho. And I want to tell you that you can cheat people sometime, but you cannot cheat all the people all the time. Aende asiende, ame asiame.
Asante.
Asante sana.
Tuko with our other cousin.
Hoye! Harambee! Mimi nilielezwa watu wa Ahero ni watu wa two term. Hiyo ni Ahero ya kule Kisumu, sio? Sio Ahero ya Nakuru, sio Ahero ya Bahati. Hapa mko one term? Hebu nione watu wa one term hapa, one term. Kumbe hawa jamaa walitudanganya bana. Ahero ya Nakuru ni one, Bahati ni one. Tuko pamoja jamani? Mko tayari tupeleke Kasongo nyumbani? Sisi tumeanza mikutano yetu pahala panaitwa Heshima, na tumesema ili Kenya istahili heshima tena, lazima Kasongo aende wapi? Ili pasipoti ya Kenya istahili heshima tena, lazima Kasongo aende wapi?
Ili kitambulisho cha Kenya kipate heshima tena, lazima Kasongo aende wapi? Ili tutoe mambo ya SHA turudishe Linda Mama, lazima Kasongo aende wapi? Ili turekebishe mambo ya elimu katika taifa letu, lazima Kasongo aende wapi? Mko tayari tupeleke nyumbani? Hiyo ndio jambo sisi tumeamua na tunatembea pamoja. Lakini sababu nimeona wanahabari hapa, nataka niongezee yale Mheshimiwa Kalonzo amesema. Tumemsikia Kasongo anajigamba tangu jana ati ameshinda the United Opposition, anapiga kifua ati ameshinda uchaguzi mdogo, viti vidogo kabisa. Leo tunataka tumwambie tukiwa hapa Ahero ya kwamba sisi haja yetu, focus yetu sasa sio hivi vitu vidogo vidogo, hiyo mabaya election. Focus yetu sasa twataka turekebishe IEBC. We want to level the playing field. Tufanye reforms zinazohitajika recommended by the Supreme Court, tuhakikishe ya kwamba next year tukienda kwa kura uwanja uko sawa. Hii kura ya juzi imeonekana wazi ni kura ya wizi. Katika Isiolo tumekuwa na uchaguzi mdogo. Kwa polling station moja ya Garbatula wamehesabu kura ikashinda wale waliosajiliwa kupiga kura. Hiyo ni kura ya kweli kweli. Imeonekana wazi ya kwamba hizi KIEMS kit, the flawed process must be reformed for us to have a free and fair election. So kwa hivyo focus yetu tunarudi kwa IEBC. Tumekuwa huko last month, tumewaambia watu irreducible minimums. Tuwataka yule mtu anaitwa Marjan aondolewe, ameenda nyumbani. Lakini imebaki mambo ya Smartmatic, teknolojia ya Venezuela ambayo wanatumia kuiba hii kura, ambayo Garbatula tumeona kwa station moja wamehesabu kura kuliko kura zilizo kwenye station. So hiyo ndio haja yetu na focus yetu. Tuambie Chairman Ethekon, tangu tuonane na wewe tumekupa timu yetu ikiongozwa na wakili Ndegwa Njiru. We have not seen any results. Kama by next week hatuoni matokeo, sisi tuko tunarudi tena. Lazima tusukume tuhakikishe marekebisho yamefanywa kabla ya uchaguzi. Mtatuunga mkono jamani? Sisi tumeamua tutembee pamoja. Barabara hii tulipita na Mwai Kibaki. Kibaki na Wamalwa hayati walikutana Nakuru na kina Ngilu na kina Raila Odinga, wakaamua waunde serikali. Nakuru ikiamua, Kenya imefanya nini? Imeamua. Tuote tulipotoka Nakuru tukapita barabara hii na mzee Kibaki hadi Nyahururu, tukaenda hadi Nyeri, tukapeleka mzee Kibaki Othaya. Tulipotoka huko tukashinda uchaguzi, tukaunda serikali. Twataka mtupe huyu Riggy G, tunaenda naye mpaka Nyeri vile tutembea na Kibaki, tuunde serikali, tupeleke Kasongo wapi? Mtashikilia kiongozi wenu Riggy G, tutembee naye vile Kibaki na Wamalwa walitembea. Wakikuyu ninyi mnasema Ruiru Mkaro. Asante, Mungu awabariki.
Asante.